Hali gani mtazamaji wa kipindi cha Wanawake Live? Karibu sana kwenye kipindi chetu. Kama kawaida, hapa ajenda yetu kubwa ni ya kumkomboa mwanamke, hasa yule ambaye amekandamizwa, yule ambaye amekata tamaa, kumwambia inawezekana. Anaweza kusimamia maisha yake, lakini pia anaweza kuondokana na changamoto mbalimbali zikiwemo za ukatili wa kijinsia, za kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo nikualike sana sana kwenye kipindi chetu cha leo, ambapo kikubwa sana katika kipindi hiki ni maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani 2019. Ama kwa hakika tumeshuhudia maeneo mbalimbali nchini Tanzania wanawake wakiadhimisha siku hii pamoja na viongozi mbalimbali, pamoja na wanaume wanaotambua thamani ya wanawake. Kwa kweli ilikuwa ni furaha iliyoje. Basi nikualike sana kwenye kipindi chetu ili tuweze kuona machache ambayo tumeweza kuandalia kati ya mengi ambayo yanaendelea kufanyika katika jamii yetu, hasa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani 2019. Tunaambiwa kauli mbiu ni badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu.
WanawakeLive.
Unaendelea kutazama Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kipo kwa ajili ya kupaza sauti za wanawake kwa wale ambao wamekandamizwa, wameporwa haki zao, lakini pia kuhamasisha maendeleo ya wanawake kwa wale ambao wanataka kupambana, kutafuta maisha, kubadilisha maisha yao kuwa bora zaidi ya jana. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo tumejikita katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, na kipekee tulialikwa katika maadhimisho yaliyoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kipekee zaidi alitambua makundi ya wanawake ambayo hata sisi wakati tunauanza mwezi huu tulianza kuyatembelea. Makundi ya wanawake wanaofanya kazi za baa, kazi za ndani, kazi za hoteli, kazi za saluni na mamalishe. Na lengo ni kuangalia namna gani anaweza kushirikiana na serikali kwa ujumla kutatua changamoto za makundi haya. Kwa hiyo sasa nikuletee ile hotuba ambayo mkuu wa mkoa wakati wa hotuba yake katika maadhimisho haya alizungumzia mambo mengi sana ambayo serikali inaendelea na jitihada, changamoto, lakini yale ambayo tayari yamekushafanyika kwenye sekta ya afya. Akagusia masuala ya afya ya mama na mtoto ambayo yanaendelea vizuri na serikali imetenga bajeti kubwa sana. Na mambo mengine mengi, masuala ya maji, kampeni ya mtue mama ndoo ya maji. Zamani ilikuwa ni kumtwisha mama ndoo kichwani, lakini sasa hivi ni kumtua mama ndoo kichwani. Ama kwa hakika kila mwanamke anaguswa na hivi vitu ambavyo vinafanyika katika serikali hii ya awamu ya tano. Swala la maji ni swala mtambuka kabisa, ni changamoto kwa wanawake wengi, lakini swala la afya hilo ndio usiseme. Kwa hiyo kwa kweli alizungumzia vitu vingi ambavyo akina mama, ama kwa hakika niliweza kuona nyuso za furaha kabisa. Sasa alisisitiza kwenye makundi haya: wafanyakazi wa baa, wafanyakazi wa majumbani, saluni, hoteli na mamalishe. Ni kuachie uweze kusikiliza kwa ufupi namna ambavyo aliweza kuwazungumzia na mikakati alionayo katika kuwafikia na kutatua changamoto zao, na wao waweze kufikia fursa za kiuchumi ambazo ziko katika taifa letu la Tanzania. Karibuni.
Akina mama ni chanzo cha kila kitu kilichochema kwenye familia. Ninaombeni msiache kutumia fursa, sababu hata tukiharibika, mama ndio wa kwanza kulaumiwa. Huwezi kusikia mtoto anafukuzwa mtaani mwizi, alafu akatafuta baba yake yuko wapi, wasema mwangalie mama yake mwenyewe. Ni heri tufanye vizuri, mkumbuko na mpongezwe kwa sababu mlitimiza wajibu wenu, kuliko kutuacha tukaharibika, alafu mwisho wa siku mkabaki kulaumiwa, wakati nyinyi mlibeba mimba miezi 9 na mnayo ndoto ya kuona mtoto anaishi na anafanikiwa na ananawiri katikati ya jamii. Leo niliwaomba na ndugu zetu wanaofanya biashara kwenye baa, nikaomba dada zetu wanaofanya kazi kwenye saluni, nikaomba wale wanaofanya kazi majumbani, lakini pia nikaomba hata wanaofanya kazi kwenye mahoteli. Nimegundua muda hautoshi. Nilitamani nisikilize kero za kwenye mabaa wanazozipata. Wako akina dada kwenye baa wananyanyasika sana, wanawatukana. Yaani mtu anamtukana mwanamke na kumdhalilisha kisa tu ana hela ya kununua bia mbili. Na ukimwangalia vizuri huyo mwanaume mwenyewe hata nyumbani kwake hajaacha hata 100.
Wengine wakaniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao wanawake wa baa pia nao wanapenda kuhudumia wanawake wanaume kuliko kuhudumia wanawake wenzao. Nikamwambia sana maana gani? Akasema wanapenda kunyemelea wanaume wa watu. Nikamwambia hapana, mnawaonea, kwani wanaume wanatumwa, sio wanaenda wenyewe? Kwa hiyo nao mpango ambao ninahitaji kukutana nao. Kama hawana umoja, dada zangu na mama zangu wanaofanya kazi kwenye baa, nataka kujua kama wanalipwa vizuri. Nataka kujua kama wanapata haki zao vizuri. Lakini pia hata wanapotoka kwenye shughuli zao usiku, kama swala la usalama limekaa vizuri kurejea kwenye nyumba zao. Hilo ni jukumu langu kama kiongozi wao kuhakikisha wanapata haki zao. Wako wanaofanya kazi saluni, wako walio na saluni zao wenyewe, lakini wako ambao wameajiriwa na wenyewe vivyo hivyo. Ninataka kujua kama wanapata haki zao. Walioko majumbani, wengine mahouse girl wanapigwa. Nataka kwenye mkoa huu tuache. Kama mtoto wa watu amekushinda, hafanyi unavyotaka, mrudishe kwao. Wasiwanyanyase. Hasa tena wale wanaotokea Iringa, nasikia wanaonewa kweli hapa Dar es Salaam. Tunataka kila mtu apate haki yake. Kwa nini tunataka haya? Tunaye rais anayesimamia haki. Lazima hiyo haki itafasiriwe, ishuke mpaka chini kwa mdada wa nyumbani, ishuke kwa mdada wa saluni, ishuke kwa mtu anayefanya kazi ya mchicha, ishuke kwa kila mwananchi, kwa sababu haki ikisimama taifa linainuka. Kwa ndugu zanguni, tutaratibu kwenye kila kundi, tukutane nalo, tusikize kero zao, changamoto zao, na sisi tutatue. Kwani hawa hawana changamoto ya ardhi. Hausikia anaweza kukuta hangaiki na ardhi, hana hela kununua kiwanja. Hawezi kusema nimedhulumiwa kiwanja. Hausikia hawezi kusema kwamba nimepita barabarani nimekamatwa na trafiki nimepigwa faini, hana gari. Hausikia hawezi kulalamika kwamba oh, ninadaiwa leseni nasumbuliwa, hafanyi biashara. Hausikia analalamikia mshahara wake na masaa anayofanya kazi. Lazima na yeye tuone. Na bahati nzuri ni mwanamke, kwa hiyo ana haki zake kama mwanamke. 1911 walikuwa wanapigania haki ya ujira, na yeye ni miongoni mwao. Jambo la nne, wanawake mshiriki kwenye uongozi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika siku ambayo naweza nikala kuku, ni siku nikisikia mitaa 570 ya Dar es Salaam inaongozwa na wanawake. Msiache kuchukua fomu za kugombea nafasi ya wenyeviti wa mitaa, nafasi ya ujumbe kwenye serikali za mitaa. Chukueni fomu wa kina mama, mnaweza. Na nyinyi najua mkichukua fomu na mkashinda, migogoro mingi itapungua. Kwa hiyo nawasihi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, changamkeni. Si mnamuona mwanamke mwenzenu, mama, hebu simama wakuone. Hebu mpigieni makofi mengi sana. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, chama kilichoasisi na kuanzisha taifa hili. Yeye hajaogopa matajiri, hajaogopa maprofesa mpaka chuo kikuu, kachukua fomu na anatuongoza. Sasa nakushangaa wewe unaogopaje kuchukua fomu ya mtaa tu, wakati huku unaye mwenyekiti wa chama likubwa, yaani yule ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam.
UWT oye!
Kwa hiyo wewe ukipata shida yoyote ile, unahisi labda una changamoto. Haya, mna DC mwingine huyu hapa wa Kigamboni. Hebu naomba madasi wangu msimame
Serikali oye!
hapa kidogo waone vizuri. Hebu angalieni hawa. Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliwatambua wana uwezo. Hawa wote hawa Ndio mabosi wa watumishi wote. Huyu ni bosi wa watumishi wa Ilala, huyu bosi wa watumishi wa Temeke, huyu bosi wa watumishi wa Kinondoni, ile Kinondoni yote huyu hapa. Huyu bosi wa watumishi wa Kigamboni. Yaani watumishi wote wa wilaya nzima, hawa ndio mabosi zao kwenye hizo wilaya. Hivyo bado naogopa tu kuchukua fomu ya mwenyekiti wa mtaa? Bado waoga tu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa maandalizi mazuri yaliyofana ambao hawa wakishirikiana na wenzao wameweza kuiandaa, na hatimaye leo Dar es Salaam imezizima. Dar es Salaam oye! Naomba mkaketi. Sasa wewe nikuulize, bado unaogopa nini? Joyce Kinia, hebu simama. Mnamfahamu dada? Anahangaika na harakati za kina nani? Hivi bado anaogopa tu. Na Shilole nimegundua siri yake moja. Amegundua watu wanapenda umbea. Sasa ili biashara yake ya chakula iende vizuri, yeye akasema mimi nitajifanya sijui Kiingereza. Kwa sababu watu wanapenda umbea, nikiongea ovyo ovyo Kiingereza wataangalia. Wakiangalia watakuja kwenye biashara yangu, mimi nimeuza. Kwa sababu wewe Shilole hajui Kiingereza, lakini mwenzako ndio anafanya matangazo ya chakula chake yuko. Dar es Salaam oye! Naomba mketi. Najua wako wanawake wengi majasiri waliosimama na kupambana kwenye familia zao, lakini mchango wao haujaishia hapo. Mchango wao tumeuona mpaka kwenye taifa letu.
Mtazamaji wa Wanawake Live, umeweza kusikia hotuba ya mheshimiwa, sehemu ya hotuba yake, ambapo kama ulivyosikia amesisitiza juu ya haki, kutambua haki za makundi haya, wafanyakazi wa baa, wafanyakazi wa ndani, hoteli, saluni na mamalishe. Na kikubwa zaidi ni masuala ya haki zetu, lakini sio tu haki, pia maslahi. Tunapofanya hizi kazi, basi kuwe na mazingira rafiki ambayo yanaweza kumsaidia mtu aweze kujikwamua. Kama unavyofahamu, ajira katika maeneo haya bado ni tuseme ni changamoto kubwa mno, yani watu wanacholipwa na sehemu zingine watu hawalipwi kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa anasema kwamba anaona kuna haja sasa ya kuweza kutupia macho upande huu au kwenye kundi hili. Sisi tunakusubiri kwa hamu sana, kwa sababu tunafanya kazi kila siku katika maeneo haya. Of course wafanyakazi wa ndani, hayo ndio sehemu ambayo naweza kusema kwamba sisi tumejikita zaidi, lakini tuliona ni vyema pia tuangalie katika upande wa wenzetu wanaofanya kazi baa na maeneo mengine. Kwa hiyo ninaamini mheshimiwa umefanya, yani ulichokifanya kwa kweli Mungu ndio atakaye kulipa. Hawa wanawake uliowagusa ambao wako katika maeneo haya. Tunachosubiri ni wakati utakaosema sasa uje tukae pamoja tuweze kusikiliza changamoto na namna ya kuzitatua. Tunaamini kama uliweza kutatua japo kwa kiasi fulani, tunajua ulitatua kwa asilimia kadhaa swala la wanawake kutelekezwa. Tunaamini hata utakapowaita wanawake hawa utaweza kupunguza, kama sio kumaliza kabisa, basi walau kuzipunguza. Kwa hiyo tunakushukuru sana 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 kwanza kwa kututambua na kutualika, lakini pia tunakusubiri kwa hamu utuite ili tuweze kuja kuzungumza nawe kuhusiana na changamoto zetu. Asante sana sana sana. Tunaendelea na Wanawake Live.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live na kipekee tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ama kwa hakika umejua kugusa mioyo ya wanawake. Wanawake wengi tuko katika changamoto nyingi, na tunapoona kiongozi mkubwa wa nchi kama wewe unalia na sisi, unasikitika na sisi, na uko hapo kwa ajili ya kutatua changamoto zetu, unatusikiliza badala ya kutubeza na kutuzomea na kutudhalilisha kama wafanyavyo baadhi ya watu katika jamii. Kwa kweli tunafarijika sana. Kwa hiyo tunakupongeza mheshimiwa, tunakuombea heri, Mungu akujalie maisha marefu ili uendelee kutatua changamoto za wanawake mbalimbali, na hasa kundi la wafanyakazi wa majumbani, wafanyakazi wa baa, saluni, hoteli na mamalishe. Kwa kweli ni kundi ambalo liko katika changamoto kubwa zaidi. Wanawake wote tuna changamoto, lakini makundi haya basi wako katika changamoto zaidi. Basi tunakusubiria mheshimiwa tena kwa hamu kweli kweli, ili uweze kukaa na sisi, uweze kupaza sauti, uweze kusikiliza changamoto zetu.
Baada ya kuweza kusikia kwa ufupi sana sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliweza kuzungumza na baadhi ya wanawake wachache tu ambao walifika kati ya wengi, umati mkubwa sana uliofika, kuweza kusikia wao kwa upande wao wameipokeaje siku ya wanawake duniani, mwaliko, kongamano ambalo limeandaliwa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na mambo kadha wa kadha. Karibu sana.
Niko hapa Mlimani City kama ambavyo mmeona ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kimkoa tumefanya hapa na tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya mwanamke kwangu mimi ina umuhimu sana kama mhariri, lakini pia wengi walizoea wahariri wa vyombo vya habari ni wanaume, lakini sasa hivi tuko wanawake wengi ambao tuko kwenye vyombo vya habari, na kwangu mimi imekuwa ni nafasi nzuri kwa sababu nakutana na wanawake wengi. Kwanza najua changamoto zao vile wanavyoongea na mkuu wa mkoa, lakini wito wangu ni mmoja tu kwamba mwanamke mahali popote ulipo unatakiwa usimame na ujiamini. Kama umebarikiwa ama umepata bahati ya kusoma, basi itumie elimu yako vizuri. Mshike mkono mwanamke mwingine. Kama wewe ni mmoja, shika angalau mkono mmoja wa mwanamke mwingine. Unaposhika mkono wa mwanamke mwingine, unasaidia watu zaidi ya 100 ambao wanamtegemea, watu zaidi ya 10 wanaomtegemea. Kwa hiyo ni wasihi tu wanahabari, waandishi wa habari wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wajiamini katika vyombo vya habari, kwamba wao wamepelekwa shule kusoma kwa sababu ya kulitumikia taifa. Watimize wajibu wao na wao wawe chachu ya kumsaidia mtoto wa kike. Tuandike habari ambazo zinagusa wanawake. Tuandike habari zinazomuondoa mtoto wa kike kwenye mimba za utotoni, zinazompa chachu mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anapata elimu yake na kulitumikia taifa, lakini pia kuilea familia ya Kitanzania ambayo bila mama naamini kwamba hakuna maendeleo na kamwe hatutafika katika uchumi wa kati kupitia viwanda.
Napenda kuwaambia tusirudi nyuma, tuendelee kupiga hatua, tujitambue. Lakini napenda sana kusisitiza maadili kwa kina mama. Kina mama tunatakiwa tujikite sana kwenye maadili katika nchi yetu, kwa sababu sisi ndio walezi wa familia. Kwa hiyo tutakapokuwa kipaumbele cha kuwaweka watoto wetu, vijana wetu katika maadili mema yenye heshima, kuwafundisha watoto busara, mimi nafikiri ni jambo jema sana kwa kina mama.
Mambo tuliyoyaona hapa Tanzania ni mambo ya kupendeza na ni mambo ya ajabu sana. Tumejifunza mambo mengi ya wakina dada wa Tanzania wanavyofanya kupitia mikono yao. Hakika mama si wa kulala njaa, mama si wa kuombaomba. Tulioyaona hasa katika nyumba moja hapa mjini Tanzania, jumba lile la Karume, kina mama wanatengeneza nyumba za nguo za tie-and-dye, wanatengeneza vitu kupitia mikono yao, ambapo la kushangaza wenyeji wetu kutoka Kenya wanakuja kununua hapa, wakaenda kutuuzia kule. Na langu ni kuomba, ikiwa viongozi hawa ambao tumewaona siku ya leo wangekuja kule kwetu Kenya, hasa katika Kilifi kaunti yetu, na kufundisha kina mama na vijana na kina dada wadogo wadogo ambao wengi wamezalia nyumbani na wana kazi za kufanya, hakika maisha yataweza kubadilika. Nimeona kina mama wa Tanzania ni kina mama wa busara, kina mama wanajiweza, si kina mama ambao wamekaa hawana gumzo tupu, hawana time ya gumzo. Ni watu ambao wanashughulika na mambo mengi sana. Ikifika jioni, kila mtu anaenda nyumbani ana hela zake na mfuko wa unga kuangalia familia yake.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaikumbusha jamii kwamba masuala ya ukatili na unyanyasaji kwenye jamii hasa kwa wanawake, jamani, tuyamalize. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha wanawake wanasimama kiuchumi, kuwakumbusha wanawake kupambana, kusimama kiuchumi, kushika na kukamata fursa za kiuchumi. Sasa tuna programu yetu inaitwa Mwanamke Piga Kazi, ambayo itakusaidia kujifunza mambo mbalimbali ya kiujasiriamali. Kwa hiyo huku ukija, kama unataka kujikwamua, kama unataka kubadilisha Maisha yako, kwa habari ya uchumi wako, wewe njoo kwenye Mwanamke Piga Kazi. Huku ni masuala ya kujifunza vitu mbalimbali, mabatiki, masabuni, maurembo ya shanga, manini, vyote vyote, yani hata vile ambavyo hujaviona, lakini ukija sisi tuna uwezo wa kutafuta walimu na wakatufundisha. Cha msingi ni kujua kwamba hichi kitu kina soko, na tukiweza kujifunza au kukifahamu kitafanyaje, kitakuwa ni biashara. Kwa hiyo karibuni sana.
Wanawake Live.
Ndani ya Wanawake Live tunayo senta ya wadada maarufu kama Wadada Center, mahali ambapo tunaamini kwa dada yeyote ambaye anataka kubadilisha maisha yake kutoka kimaisha anaweza akapata idea nini afanye. Tuna option ya vitu mbalimbali, lakini kikubwa tunachosisitiza, usichague kazi ndugu yangu, kazi zenyewe hakuna. Usikae nyumbani bure na usichague kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha wadada ambao wanataka kazi, lakini pia tunasema kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi wazuri, wawe wa ndani, wawe wa katika biashara zao. Si tuna mafunzo, tunakupa dada ambaye amepata mafunzo. Hata kama unamweka kwenye biashara yako, tunakupa mtu wa uhakika ambaye ataweza kusimamia biashara yako vizuri, ili iweze kukua, iweze kuwalipa ya. Kumbuka tumefanya program nyingi, Mwanamke Piga Kazi imetupa maarifa mengi. Kwa hiyo wadada tunaowafundisha hapa wanatoka wakiwa na uelewa mzuri. Lakini wafanyakazi wa ndani pia unahitaji mfanyakazi bora mzuri anayejitambua wa nyumbani, tunawakaribisha. Na we dada unahitaji kazi ya ndani, usikae hapo unashangaa shangaa unasema kazi ya ndani, kazi gani? Ni kazi nzuri, mimi imenitoa, nashukuru, na naweza nikakushauri pia ni sehemu nzuri ya kuanzia maisha, ikakupigia hatua moja kwenda hatua nini nyingine. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nikushukuru kwa kuangalia kipindi. Kipekee kabisa nishukuru Lizzy Collection ambao wamenipa muonekano wa mavazi, Rosie Brazilian kwa upande wa nywele. Tukutane wiki ijayo ndani ya Wanawake Live kama kawaida. Mengi tunayokuandalia yana tija na yana faida kwenye maisha yetu, jamii na taifa kwa ujumla. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, mpaka wiki ijayo.